Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Hii elimu mtandao si vibaya walimu wetu wakakaa nao wakajifunza, kwa sababu nakumbuka kuna kipindi walimu walikuwa wanapeleka mafunzo kazini, yani mwalimu atolewa darasani anaenda mafunzo kazini akiwa ameajiriwa. Mimi nafikiri tuchukue hii ni sehemu ya mafunzo kazini, hata kama yuko kule. Mimi naamini walimu hao ambao wanaandaliwa kutoa vipindi vya elimu mtandao watakuwa na uwanja mpana zaidi. Kwa hiyo ni sehemu ya kugawiana maarifa. Wakati anafundisha pale anamgawia maarifa mwenzake ambaye yuko shuleni. Kwa hiyo ni vyema walimu wetu na wao sio tu wanafunzi ndio wakae kwenye runinga peke yao, hata wao wakae, wanaweza akavuna chochote kutokana na mbinu zile ambazo walimu wenzao wanatumia kufundisha.
Katika kipindi hiki hali ya utendaji hali ya shughuli za utendaji za chama zenyewe zikoje? Tunaona sasa hivi ni kama mmekaa tu, kuna CWT kuanzia ngazi ya taifa, kuna ngazi za mikoa mpaka kwenye ngazi za wilaya. Hali ikoje sasa hivi kwenye shughuli za kiutendaji za chama cha walimu?
Kwanza Mheshimiwa Rais wa nchi kasema shughuli ziendelee, lakini tunachukua tahadhari kubwa sana. Mheshimiwa Waziri Mkuu alivyotangaza tarehe 17 Machi kama sikosei, na sisi tarehe 17 Machi hiyo tulitoa miongozo kwa watendaji wa chama cha walimu na viongozi wa chama cha walimu kuchukua tahadhari sana. Kwa hiyo tusimamishe mambo mengine yote. Lakini tarehe 21 tena mwezi wa 4 kama ofisi ya katibu mkuu iliwaandikia watendaji wangu, yani makatibu wote wa mikoa na watendaji, na nakala tulipeleka kuanzia ofisi ya waziri mkuu, TAMISEMI, utumishi, Wizara ya Elimu na viongozi wote wa chama cha walimu kuendelea kuchukua tahadhari wakati wanaendelea na shughuli hizi. Na tumesema kwa sababu shughuli zimesimamishwa, kwenye barua tumeeleza wazi kabisa kwamba ikitokea kuna ulazima, kwa mfano ikitokea Nanyumbu anataka afanye jambo fulani, au ikatokea labda Njombe afanye jambo fulani, au ikatokea Simiyu, ni vyema wakawasiliana na mamlaka husika. Nazungumzia kamati ya ulinzi wa usalama mkoa, kamati ya ulinzi wa usalama ya wilaya. Lakini kubwa, wakati tunaendelea shughuli za chama tuchukue tahadhari kubwa sana. Kumbuka shule zilizofungwa wa nchi yote ilitaharuki kwa sababu mwalimu haipo darasani na mwanafunzi. Kwa hiyo tuchukue tahadhari pale ambapo hatua ugonjwa ukawa umefikia hatua nzuri, wote tuwe salama zaidi kwa ajili ya kuwafundisha watoto wetu. Sije kafikia ugonjwa unapungua afu walimu wengi wameugua na wakati wanataka watoto wafundishwe. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sana walimu wangu sana.
Na nilikuwa nataka nije hapo hapo. Ugonjwa huu umeonekana haubagui wala hauangalii ni nani. Yeyote ambaye hachukui tahadhari, ugonjwa unampata, na ukimpata matokeo yake tunayafahamu. Twende kwa mwalimu mmoja mmoja kule walipo sasa hivi, mnawaambiaje? Na kama kuna shughuli zozote wanaweza wakazifanya kulingana na taratibu zenu, unatoa wito gani?
Mimi naamini ukisema mwalimu ni yule ambaye ni reasonable na knowledgeable. Naamini huyo mwalimu. Kwa tangu tahadhari zimeanza kutolewa hakuna mwalimu ambaye hajui. Kwa sisi ni kusisitiza kwamba tahadhari zilizotolewa tuzingatie sana sana. Najua tuko kwenye maeneo yetu. Kwa naamini kwa uelewa wa walimu walio wengi, lazima safari hizo za lazima watakuwa wamesitisha. Ikitokea anasafiri afanye nini, waziri wa afya amezungumza, Mheshimiwa Waziri Mkuu amezungumza. Kwa naamini watazingatia hayo maagizo. Lakini sio tu wao peke yake, lakini walimu wamezungukwa na jamii. Kwa wao wawe ni sehemu ya kuambukiza yale maarifa kwa wanaowazunguka. Najua kila kijiji, kila mtaa utamkuta mwalimu, hata kule vijijini. Kwa hata walimu wao nao watumike sehemu ya kutoa elimu, kwa sababu najua walimu wote nchi nzima karibu 280,000 kitu wameshajua namna ya kujikinga ugonjwa. Kwa najua kule wanakokaa na wao wao sehemu ya kutoa elimu aidha kwa jamii au kwa watu waliozunguka.
Na mtazamaji, huyo ni Mwalimu Deus Seif, yeye ni katibu mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania CWT, ambao hivi sasa na wenyewe wameitikia wito wa serikali, wako hapa jijini Dodoma wakihamishia makao yao makuu hapa kutoka kule jijini Dar es Salaam, na tunazungumza naye hapa mambo kadha wa kadha kuhusiana na sekta ya elimu kipindi hiki ambako tunakabiliwa na janga la ugonjwa huu wa corona. Tumeona serikali sasa hivi imekuja na mbinu mbadala ya kutoa elimu ya elimu mtandao. Turudi tena pale, hii elimu mtandao inazigusa ngazi zote kuanzia shule za awali, shule za msingi, sekondari na hata sekondari ya juu.
Kwanza niseme ni kwa nini na sisi tumeamua tuingie kwenye elimu mtandao. Ukichukua katiba yetu ya chama cha walimu inazungumzia wajibu na haki.
Elimu mtandao, ukisema elimu mtandao huwezi ukamtenga mwalimu, kwa sababu mwalimu ndio ataandaa maarifa kumgawia mtoto. Kwa chama cha walimu tumeingia pale kwa sababu wanaoandaa, yani ukiachilia mbali utaalamu wa kwenu kurusha matangazo na nini, lakini huwezi ukarusha matangazo ya elimu mtandao kama mwalimu hajaandaa. Kwa ndio maana tukasema tunaingia hapo kwa sababu kuna mwalimu anaandaa hayo material kwa ajili ya kwenda kumgawia mtoto. Kwa ndio maana sisi tumeingia. Kwa sababu kumbuka, wakati tunaandaa hivyo vipindi unawezekana ukaandalia Dodoma, Dar es Salaam, Mwanza, lakini lazima umchukue mwalimu Kwimba umlete pale. Lazima mchukue mwalimu Songwe umlete pale. Lazima mchukue mwalimu Nanyumbu mlete pale. Utamchukua mwalimu Geita mlete pale. Utamchukua mwalimu Ukerewe mlete pale. Sasa hawa walimu kwa sababu wao ndio wanachama wa chama cha walimu, wao ndio wanachangia 2%. Ndio tukasema hapana, tuingie, kwa sababu kutakuwa na gharama ya kusafiri, kulala, hata kuwezekana posho kwa huyu mwalimu anayefanya kazi. Kwa hiyo ndio maana sisi chama cha walimu tukaingia pale, kwa sababu walimu wetu ndio wadau wakubwa kuandaa hivyo vipindi. Nataka nizungumze hilo sasa. Tumechangia kiasi gani? Mimi sio msemaji. Kumuuliza waziri wa elimu, waziri wa TAMISEMI atajua, kwa sababu wao ndio walituandikia kwamba nyie ni sehemu ya sekta, sehemu ya wadau wakubwa sana wa elimu. Si mahala pake kusema tumetoa kiasi gani, lakini sisi tumekuwa sehemu wa tuliochangia kwenye hiyo maandalizi ya elimu mtandao. Sasa nije kwenye swali lako. Ni kweli kama nilivyosema, ukitaka kuanza safari nenda barabarani stendi. Hata kama unataka kwenda Dar es Salaam lakini ukapata gari nenda Morogoro, umeshasogea Morogoro. Ukifika Morogoro utapata nyingine kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo tumeanza na madarasa yale ya mitihani. Wenzetu hao wa Wizara ya Elimu, TAMISEMI na mashirika na taasisi zake, tumeona madarasa ya mitihani. Lakini nafikiri na sisi tumeshauri kwamba tuangalie kama tunaweza kuandaa vipindi vya madarasa yote. Najua ni gharama, lakini kwa sababu elimu ni gharama, najua kuna watu wengi zaidi watajitokeza kushirikiana na sisi ili kuhakikisha kwamba vipindi, kwa sababu hatujui ugonjwa unaisha lini, ili vipindi viandaliwe vya madarasa yote, ili kumfanya, yani kuwafanya sasa walimu wanafunzi wote waone kwamba kumbe serikali haibagui, sio kidato cha 6, sio kidato cha 4, sio kidato cha, sio darasa la 7 la 4, kumbe ni ya kwetu, hata sisi sote tunaingia. Kwa naamini jana nilimuona waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Jafo akielezea kwamba wanafanya maandalizi ya madarasa yote. Mimi naamini tutaweza. Naamini kabisa tutaweza, kwa sababu tusipowatengeneza vijana wetu, hao ndio watakuwa wataalamu, hao watoto wetu hao ndio marais wa kesho kutwa, mawaziri ndio madaktari, ndio makatibu wakuu wa chama cha walimu, ndio makatibu wa afya. Kwa naamini kwa umoja tutaweza. Na sisi chama cha walimu, mimi sio msemaji sana wa chama, ninasimamia masuala ya kiutendaji. Mimi naamini sisi tutakuwa nao, kwa sababu ni sehemu yetu ya kuhakikisha kwamba walimu wetu wanatoa taaluma na watoto wetu wanapata taaluma ya kutosha, ingawaje tuna janga hili la corona.
Tunaona umesema hapo kwamba tunatoa elimu kwa madarasa yenye mitihani. Unafikiri mtihani kwa mfano wa kidato cha sita ambao umekaribia, tukisema kesho ama kesho kutwa mtihani unakuwepo, utawezekana?
Mimi huko nisiseme kwa sababu wanaotakiwa kuona kwamba sasa pana uwezekano kufanya mtihani ni mamlaka husika. Nazungumzia Wizara ya Elimu na Baraza la Mtihani.
Tunazungumzia kwa mfano na hizi mbinu tunazozitumia. Kwa mfano tuseme kidato cha sita wanatakiwa wafanye mtihani kama ilivyopangwa mwezi Mei, itawezekana?
Bado narudi kwako, siwezi nikasema inawezekana au haiwezekani. Naamini wakati tutafanya vipindi itafanyika evaluation, hata kama kwa sambo na nini, hawa wataalamu wakishafanya watasema inawezekana au isiwezekani. Mimi naomba niseme sisi cha msingi tuna cover hili issue ya watoto hawapo mashuleni. Sasa kwa namna gani tuwaandae, mimi ndio uwajibikaji kwangu, lakini sio si sehemu yangu mimi kusema kwamba inawezekana kufanya mtihani wa form 6 au haiwezekani. Lakini kimsingi ni ile tunarudi kwamba tunahakikisha kwamba elimu mtandao hili tunasimamiaje kama sisi chama cha walimu, au tunashiriki vipi ili tuweze kupata walimu, tuweze kupata fedha kiasi ili elimu mtandao iweze kufanyika.
Sasa mwalimu, turudi kwenye swala zima la elimu kwenye shule. Chama cha Walimu mnasimamia walimu wa shule za umma, lakini kuna sekta binafsi na yenyewe ina walimu wake, japokuwa hamuingiliani sana, lakini kama wadau tumeona sasa hivi sekta binafsi wamekuwa na malalamiko kwamba kuna baadhi ya shule tayari zimepunguza walimu, kuna baadhi ya shule zimeshindwa kujiendesha, kwa hiyo hazitoi fedha za mishahara na stahiki nyingine kwa wafanyakazi wao. Nyinyi kama wadau wa sekta, nafikiri hali hii inaathiri vipi sekta ya elimu? Japokuwa wako nje ya utaratibu wenu sekta binafsi, lakini inaathiri vipi sekta nzima ya elimu Hali hii ya sasa hivi ya shule binafsi kushindwa kujiendesha, na kwa mawazo yako, kwa maoni yako, ni nini kifanyike kwa ushauri wako?
Kwanza nikumbushe tu mwandishi wa habari kwamba tunapofanya mtihani wa kidato cha sita matokeo hayabagui. Hayasemi ulikuwa Sandemi, ulikuwa Pugu Sekondari, ulikuwa Waja Boys, kwamba wote tunahesabu ni watoto wa Kitanzania na matokeo yanapangwa pale, na kwamba kwenda university haitabagua umesoma shule gani. Kwa unaweza kuona umuhimu wa sekta binafsi, hizo shule binafsi kwa Tanzania, kwamba inawezekana sasa sijajua, sina takwimu kamili, inawezekana labda watoto wa kidato cha kwanza inawezekana walikuwa wengi kuliko shule za serikali. Kwa kuwepo kwa shule za private kunasaidia kuchukua watoto wengine kuwapeleka pale. Kwa unaweza ukaona kwamba kuna lingi kati ya shule za serikali na shule za binafsi. Lingi inakuja kuonekana hata pale wakati wa matokeo. Unaweza kukuta wa serikali ameenda Tumaini University ambayo nayo ni private wa serikali, lakini wa private unakuta kamaliza labda Waja Boys ameenda University of Dar es Salaam. Kwa hiyo unaweza kuona mwingiliano. Kwa hiyo ni sehemu muhimu sana. Nakumbuka kuna watoto wetu kama vile mtoto anavyosoma Mzumbe Sekondari, kama mtoto anavyosoma labda Mkwawa, au kama mtoto, kwa hiyo na kule kuna jamii zetu. Kwa hiyo ni kweli nako nakiri kuna changamoto hiyo kwamba shule kuna malalamiko nayaona kwenye vyombo vya habari, walimu wanadai mishahara na nini. Mimi nashauri kama katibu mkuu wa chama cha walimu, wakati wanaanzisha hizi shule kuna utaratibu ambao uliwekwa namna ya kusajili hizi shule. Kwa naamini database ya Wizara ya Elimu na Wizara ya Elimu inajua kabisa kwamba nani anamiliki shule na yuko wapi. Kwa mimi ni shauri, kwa sababu hili tatizo linagusa jamii yetu. Pia nafikiri ipo haja ya Wizara ya Elimu kuwezekana TAMISEMI kukaa na wamiliki wa shule binafsi. Maanake tukiwaacha sana, inaweza janga hili likachukua muda fulani. Siku tunamaliza tunarudi kule shuleni kumesambaratika. Kumbuka kuna watoto wetu wengi wataenda wapi? Kwa nilikuwa na shauri kama ikiwezekana wakae na wamiliki wa shule binafsi ili wakubaliane nini kifanyike kwenye kipindi hiki ambacho wanafunzi wapo shuleni, walimu hawapo, wanaamini wamiliki shule binafsi kwamba hawawezi, wengine kuna changamoto za mishahara, ili wakubaliane nini kifanyike, wawasikilize, na ikiwezekana hao walimu wenyewe najua wanawakilishi nao wao wawasikilize, kwa sababu hao wote tunafundisha jamii moja ya Kitanzania.
Asante sana Mwalimu Deus. Mwaka huu wa 2020 ulikuwa ni mwaka wa uchaguzi mkuu wa Chama cha Walimu Tanzania, na tuliona hatua mbalimbali tayari zikiwa zimeshaanza kuanzia ngazi za chini kule ngazi za mashinani, na uchaguzi wenyewe rasmi mkuu wa viongozi wa ngazi za juu nafikiri ilikuwa ni mwezi wa 5 kama sijakosea. Hali ikoje katika hilo pale mlipoanza, mlipoishia na huko mbele mtakapoendelea, hali ikoje uchaguzi wenu mkuu?
Nakumbuka tuliwaita, tulikuwa na Comrade Rais Dada Lea Ulaya, tuliwaita pale tukitangaza. Sasa tumeshatangaza na uchaguzi kuanzia ngazi ya wilaya, tulianzia ngazi mahala pa kazi, yani vituo vya kazi shuleni kule, tukatangaza ngazi ya wilaya, tukatangaza ngazi ya mkoa, tukatangaza mpaka ngazi ya taifa. Lakini wakati tuko kwenye zoezi hilo la uchaguzi ndio janga hili likatokea. Mheshimiwa Waziri Mkuu Majaliwa Majaliwa akatoa maelekezo na sisi tulirespond siku ile tarehe 17 mwezi Machi. Lakini wakati tuna respond watu walishafanya chaguzi. Naamini kuna wilaya zaidi ya 90 zimefanya chaguzi na mikoa kama 4 imefanya chaguzi. Sasa nafikiri hatujui nini hatima, kwa sababu hatujui hali ya ugonjwa itakuweje. Maelekezo ya serikali yanatoka kila siku, tahadhari tunachukua, na sisi tunawatahadharisha sana watu wetu. Tarehe 17, kumbuka mwenyewe niliandika barua baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu kwanza ilianza barua tarehe 2 kutoa maelekezo 2 Februari. Baada ya hapo, kutokana na changamoto ya ugonjwa, Mheshimiwa Waziri Mkuu alipotoa maelekezo, tukatoa na maelekezo ya kurespond maelekezo ya Mheshimiwa Waziri Mkuu tarehe 17 Machi. Lakini tena juzi tarehe 21 mwezi wa 4 nimetoa barua nyingine kwa watendaji wangu na nakala nimepeleka kuanzia ofisi ya Waziri Mkuu na wengine wote kuonyesha kwamba watu wetu wachukue tahadhari kubwa sana. Sasa ni kweli tarehe 28 mpaka sasa hivi tunasema tarehe 28 ndio tarehe ya kufanya uchaguzi wa taifa. Sasa hili siwezi nikalizungumzia kwa sababu sijajua hali ya ugonjwa itakuwaje. Maana yake na sisi tunapokea maagizo serikalini na si lazima tusikilize, kwa sababu ukija kwenye janga la ugonjwa kama unasema halibagui, Mtoto, mtu mzima, mwalimu, daktari. Kwa hiyo ukifika hapo lazima tuzingatie maelekezo ya serikali. Nafikiri tutashauriana na serikali kwamba iweje hiyo tarehe 28 kama hali itakuwa hivi. Kwa hiyo siwezi nikasema mengi mpaka tutakavyowasiliana na wizara, waziri mwenye dhamana Mheshimiwa Mhagama, lakini ofisi ya waziri mkuu ambaye ndio anasimamia vyama vya wafanyakazi na msajili. Tutashauriana nini kifanyike ili tuvuke salama. Afya kwanza, maslahi ya nchi kwanza kuliko maslahi ya mtu mmoja mmoja kama kiongozi.
Na kwa kipindi hicho ni athari zipi zimejitokeza?
Athari iliyotokeza ndio hivyo. Kwa mfano, chaguzi nyingi hazikufanyika, ni moja ya athari iliyojitokeza. Lakini kwenye chama kuna athari ya kikatiba, kwa sababu katiba inasema mtu atakaa madarakani kwa miaka 5. Baada hapo huwezi kuwa kiongozi. Japo kanuni zetu na katiba inatoa nafikiri wenzetu watangulizi waliona kwamba likitokea janga fulani nini kifanyike. Kwa ukienda kwenye kanuni zetu, kwenye kanuni zetu za chama, kama sikosei, kipengele namba 10.1 kipengele cha kidogo cha 3 kimeeleza nini kifanyike itokea kama kumetokea janga kama hili, nini kifanyike kwa viongozi walioko madarakani. Sasa kwa vile tarehe 28 haijafika, kwamba muda haujaisha, ukiisha tutasema. Tutaita wanasheria wetu kushirikiana na msemaji wetu wa chama rais, tutasema nini kifanyike kama tarehe 28 itakuwa imefika na janga linaendelea. Tutatoa utaratibu kuzingatia katiba na kanuni zetu za chama.
Naam, tukienda kumalizia mwalimu, nini ushauri wenu kwa jamii, kwa serikali?
Kwanza kabla ya yote mimi nirudie kuishukuru serikali. Imekuwa iko makini sana na hili jambo. Tunaona Mheshimiwa Rais wetu wa nchi, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Waziri wa Afya wanavyosimamia hili swala. Wanaonyesha kwa namna gani wana upendo na wananchi wao. Kwa gani serikali iko makini na wananchi wake. Kwa hiyo kwanza hayo ambayo yote yanasemwa kuhusiana na tahadhari ya ugonjwa wa corona, mimi kama chama tunaomba kabisa kabisa tuzingatie. Lakini walimu wenzangu ambao ndio watumishi walio wengi kuliko watumishi wa idara nyingine, tuwe na sisi tuwe mmojawapo ya walimu tuweze kuhakikisha kwamba tunawasaidia kupata elimu hii, kwa sababu naamini kila mji, kila sehemu yupo mwalimu. Kwa inawezekana wanakutana maeneo fulani, kwa na wao wawe ni sehemu ya kuhakikisha kwamba elimu inafika ya kujikinga na hili janga. Lakini niwatie moyo wananchi kwa ujumla, kwa sababu baada ya kuambiwa watoto wanakaa nyumbani, wazazi walinyong'onyea sana. Sasa ndio maana serikali inakuja na mpango mbadala wa elimu mtandao. Kwa hiyo niwatie moyo kwamba kama chama ndio sisi tumekuja kuungana na serikali kuhakikisha kwamba tunaondoa ule msononeko uliokuwa umeingia kwa wazazi ili watoto wapate elimu.
Tunaadhimisha siku ya wafanyakazi na tumeona walimu kwa kiasi kikubwa ndio wanafanyaga siku ile ifane, na naamini kabisa tayari mlikuwa mmeshafanya maandalizi ya hapa na pale kuhakikisha kwamba mnashiriki vyema katika siku ile ambayo kwa kiasi kikubwa kuna mambo yanazungumzwaga pale yana manufaa makubwa kwenye sekta nzima. Imewaathiri vipi nyinyi kama walimu?
Mimi nisiseme imetuathiri kwa sababu hili ni janga. Ilikisha kuwa janga wote tunaamka kwenda kupambana nalo. Kwa hiyo walimu wenzangu wasinyong'onyee kwa hilo, kwa sababu ni janga kubwa limetikisa dunia. Kwa hiyo ukubwa wa janga hili hautafanana na sherehe yetu ya Mei Mosi. Kwa hiyo niamini kwamba Mungu ana mpango wake, na Mheshimiwa Rais anawapenda watumishi, anawapenda wafanyakazi, na janga hili limetokea. Mimi naamini anajua cha kufanya. Naamini anajua cha kufanya. Kwa walimu wetu wasiwe na wasiwasi, lakini wakumbushe jambo moja. Mwaka huu wa fedha watumishi zaidi ya 300,000 wamepandishwa vyeo. Kati ya hao 55% ni walimu.
Nashukuru sana.
55% ni walimu, yani walimu 125,000 wamepandishwa vyeo. Na nikwambie mwandishi wa habari, kupandishwa cheo ni zaidi ya mshahara, ni zaidi ya nyongeza ya mshahara. Unapopandishwa cheo unatoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine, kwamba mshahara unaongezeka na cheo chako cha muundo kinaongezeka. Kama zaidi ya walimu 120,000 na ngapi waliopandishwa vyeo, mimi niseme ni sehemu ya nyongeza katika mafao yao, na na imani kwa mwongozo mpya wa mshahara utakao kuja upandishaji vyeo ambao ofisi ya Rais Utumishi itatoa, naamini itatoa kabla mwaka fedha haijaisha, itatoa. Wakipatikana walimu wengine 40% ni kama walimu wote. Sisemi kwamba nabagua watumishi, lakini ukiangalia hayo kufunguliwa kwa madaraja kwa watumishi wote ni zaidi ya nyongeza ya mshahara, kwa sababu anatoka ngazi moja kwenda ngazi nyingine.
Nikushukuru sana mwalimu. Asante sana.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.